Na huyo aliyetoa tena ushuhuda akasema alipata kibali. Nataka uje hapa upate kibali zaidi. Nataka watu wakae pale kwa ajili ya kuwachukulia. Leo hamwachukulii hapa, mtawachukulia huko huko chini. Haleluya. Mtakuwa mnawachukulia huko huko. Wanaume wa kutosha wanatakiwa hapa. Haleluya. Kama kuna mwanaume amekaa hapo, mwambie amka uende kule juu. Hutakiwi kukaa hapa. Mwambie kuna kazi iko pale. Mwambie aje hapa. Haleluya. Na kama kuna mtu hapo nyumbani kwako unayenisikia ana muda hawezi kutembea, mwambie asimame aje. Nataka na yule binti ambaye shuleni alikuwa akiingia hakieleweki, simama na kuona pale. Nataka kumalizana na wachawi wote leo. Wewe huyo huyo simama. Nataka nimalizane na wachawi jioni ya leo. Haleluya. Leo ni siku ya 8, sema fire. Tunawatumia moto popote walipo. Leo sema sema kwisha. Sema kwisha. Sema kwisha. Haleluya. Haleluya. Haijalishi miaka mingapi wamekutesa, nitawatesa kwa muda wa sekunde 2 tu kwa ajili yako. Wakati unatoka hapo na kwenda pale, wachawi wameshakufa 5 mpaka 6. Wakati mwingine mpaka 100 watafika. Haleluya. Haleluya. Sogea mahali hapa. Songa mbele karibu na mimi. Nataka huyu hapa sogea, huyu hapa. Huyu aliyekuja wa mwisho. Sogea karibu na mimi, simama hapa hivi, hapa hapa hapa. Yes. Hapo. Acha mikono yako. Mwisho wa mateso ni leo. Touch. Njoo hapa. Njoo sogea hapa. Close. Sogea karibu na mimi. Simama hapa. Wapi mguu gani ulikuwa na shida? Huu hapa na mkono. Sasa simama, achia mikono yako. Mwisho wa mateso yako ni leo. Close. Sogea hapa. Nini kilikuwa kinakuletea shida?
Nilikuwa nasikia kama kuna kitu kizito mgongoni, kama kuna kitu kizito.
Unasikia? Gongoni. Tutakanyaga nyoka alafu na nge. Chukua mali zenu mwende. Sogea hapa mama. Nini kilikuwa kinakutesa? Studio, excuse. Nini kilikuwa kinakutesa? Ulikuwa unatoka damu puani. Sasa nataka wao ndio watoke damu huko puani. Nyoka na nge. Come out! Njoo hapa. Ulienda wakakukalisha kwanza, kata hii, kata hii, kata hii kwanza, toa hii. Kuna kitu cheusi hapa ndani, hichi hapa. Uma kitoke. Uma utamuumiza ukivuta. Yes. Leo namrudishia ubaya wake wote aliokuwekea. Sawa. Kwenye kigoda na kwenye nyayo za miguu. Tulia mtoto. Nani anashangaa? Biblia inasema, fasta niletee bodi.
Podium hapa. Yaani napomaliza wakati wengine kwa mnaniletea podium. Naendelea kuhubiri, naendelea kuponya watu. Haleluya. Sema fire. Sema fire. Chapie Yesu makofi na vigelegele. Nimeambiwa kuna watu watano wana matatizo ya migongo. Simama mahali mlipo. Simama, rudisha podium tena huko. Sogea hapa. Nimeambiwa kuna watu tano hapa wana shida mgongo. Kimbia kabla podium haijarudishwa hapa. Haleluya. Haleluya. Leo unapona na hilo tatizo halitarudi kwenye maisha yako tena. Amen. Unanielewa vizuri? Tatizo hilo halitakurudia tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Halitarudi. Halitarudi. Baada ya hapo ninawafuata wachawi wanaopita kwenye ndoto. Sogea. Kila kitu kwako tayari. Yesu achomi huku akaacha huku. Yaani wewe tayari kila kitu. Wewe nenda tu kastawi. Haleluya. Yesu anawataka hawa ambao bado. Ninachomoa hiyo bonti na nati aliyoweka kwenye mgongo wako. Sogea hapa. Sogea hapa. Wewe unataka kuondoka na mimi? Eh? Unataka kwenda na mimi? Wewe takupiga radi ya moto sasa hivi hapa. Sema fire. Kumbe taanza kuwafunga hii mikono na kufunga mikono yako yote. Aya. Njoo, njoo. Huyu hataki kurukia hapa. Sogea hapa. Na wewe ni mgongo? Yes.
Sema kwisha. Nirudishieni podium yangu hapa. Haleluya. Naomba wale wote wanaoteseka na ndoto, mmeshanielewa, mmeshanielewa. Tukimaliza hapa ibada, naomba podium. Ambaye ndoto, mmeshanielewa ndoto. Wale wanaokutana na majoka kwenye ndoto, wale wanaokutana na majoka kwenye ndoto. Biblia inasema katika hiyo Mathayo 9:2 kwamba walimletea Yesu mtu mgonjwa amelala kwenye kitanda. Yesu alipoona tatizo la yule mtu, akaona imani iliyosababisha wamlete pale ni ya wale pale. Miaka 6 unapita kwenye tatizo mpaka wamesema ugonjwa huu ni wa kwako, mpaka unasema huu ugonjwa ni wa kwangu. Leo jioni hii ya leo, Yesu, siku 8 tumeshakula Injili. Haleluya, siku 7. Leo ni siku ya kutua mizigo. Sema mizigo. Leo ni siku ya kutua mizigo. Yule anayeota anadumbukia kwenye shimo, njoo hapo dumbukie kwenye uzima. Haleluya. Amen. Wewe unaotaka unadumbukia kwenye shimo, rudisha nyuma. Unaotaka unadumbukia kwenye shimo, njoo hapa. Nimekuita kwa,
Naitwa Roda.
nimekuitia hapa.
Ndoto.
Ndoto. Unaota ndoto gani?
Huwa naota ndoto nipo shule.
Unaota uko shule. Umeolewa? Bado. Achia mkono. Mama yako ameolewa? Yuko kwenye ndoa? Bibi yako alifariki akiwa kwenye ndoa? Kwa hiyo ni laana, ni mashambulizi kwako. Wewe mama, mbona unashikilia mtu why? Yaani takiwa hapo uzishikilia. Kule chini kuna watu, una na sababu yote ya kumshikilia mtu. Rudi tena, rudi tena.
Tunahitaji maiki
Sasa nyota yako, nataka nyota yako, lete nyota. Roda, inarejesha nyota yako, nyota ya kuolewa. Ndoto nini? Ndoto unakula nyama, chawi. Unaitwa nani?
Abigail John.
Njoo. Wewe unaingia kwenye madhabahu unacheka. Teremka. Teremka. Hii ni sehemu takatifu. Taka upande na mashambulizi hapa. Unamcheka mtu anayefunguliwa na unakuja kufunguliwa.
Salome, kaa vizuri. Salome. Salome, kaa vizuri.
Kaa hapo kwanza. Ukiwa serious utakuja kwenye maombi.
Tulia, utawafukuza.
Naitwa nani?
Sefroza.
Msipandishe sana, hii inatosha. Au ni hii? Ishushe. Unaitwa nani? Sefuoza.
Sefroza.
O nini?
Naota nang'atwa na nyoka.
Ongea kwa sauti.
Naota nang'atwa na nyoka mguuni.
Alikuuma wapi? Miguuni. Haya, Yote miwili. Aliuma upi? Huu hapa. Haya, achanisha. Choka. Sumu iliyoingia ndani yako kupita katika miguu hii ninaiteketeza. Sogea. Nini? Ongea kwa sauti. Eh? Unaumwa nini? Eh? Power C. Basi hata mimi sijui. Aya. Shika. Kusanya miguu yako. Mamlaka zote. Kausha. Kausha. Mtaondokea huko huko, kuna njia nyingine. Kausha. Aya. Inuka, umepona. Inuka, umepona. Kwa kuwa umeshajeruhiwa tayari, achana na pilipili. Kwa hiyo nyinyi mlioko ndani yake ni wakina nani? Na kuapisha kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Roho ya mauti.
Wameshashindwa. Hawaniwezi, niliwaambia hawaniwezi mimi.
Walisema wameshindwa wakina nani? Wakina nani wameshindwa?
Wanifuatiliaga tu.
Wanakufuatilia.
Wameshanishindwa tu wananilazimisha. Yaani hakuna. Hawanipati.
Wanataka kufanya nini?
Yaani hawanipati.
Wanataka kufanya nini?
Hawanipati.
Wanataka kufanya nini?
Nishawaambia kabisa hawanipati mimi.
Wanataka kufanya nini?
Sijui wao.
Wanataka kufanya nini?
Nishawaambia hawanipati. Hawanipati. Hawanipati.
Endelea kuongea na huo moto vizuri tu, alafu mtaelewana. Naomba mtu mwingine aje. Msogeze hapo. Akimalizana na huo moto mtanirudishia bendera yangu. Njoo hapa. Wewe tayari.
Yesu afanye vitu mara mbili. Kila ulichokuwa kinakusumbua kuisha. Najua katika tumbo kuna shida. Roho ya mauti, huna mamlaka, huna mamlaka. Roho ya mauti, njoo. Roho ya mauti, huna mamlaka. Roho ya mauti, come out. Sote. Roho ya mauti, huna mamlaka. Come out. Moto la. Peleka kakapikie kule chini. Peleka kapikie kule chini. Huo ni moto. Huo ni moto. Kusanyeni vyote na magonjwa mliomwekea, kisha mwende naye. Hakuna msamaha hapa. Nini?
Nasumbuliwa na ndoto.
Ndoto unaotaje? Unakula nyama. Nyesi familia moja na yule aliyekuja hapa. Yule alikuja na kula nyama. Tulia. Chawi. Ganga. Mizimu. Fire. Nilikuombea mchana. Sawa. Shida nini hapo? Ulijichubua? Hukujua. Sema kuanzia leo
Kuanzia leo
mimi sitakuwa na mikataba tena
mimi sitakuwa na mikataba tena katika maisha yangu.
katika maisha yangu. Pona na uwe mzima kuanzia leo. In the name of Jesus. Nini?
Ndoto.
Inasemaje?
Ni naona nyumba ya zamani ya bibi, alafu kumetawaliwa na giza, alafu ndani ya lile jengo la zamani la bibi kuna maiti za zamani, lakini pia yani ndani ya lile jengo wapo ndugu wengine, alafu nje ya pale ambapo eneo yani ya lile jengo ambapo bibi yupo kuna yani ni giza limefunika pote, hata na watu yani tuseme ndugu wote limewafunika, hata watu wa mbali. Nilikuwa naona watu wa mbali wamefunikwa, lakini na ile giza, na baadhi ya watu wengine wachache, lakini sikuwaona, ila mimi nilijiona mule ndani na dada Christina na kakaangu mmoja na anasomea Mbeya.
Sawa. Unachokiongea hapa nilishatuma ujumbe. Katibu, nilikwambia lini? Nishakujulisha familia yako kwa habari ya kuwekwa katika kifungo cha nyumba moja. Eh? Niliwaambia watu wawili. Mwingine alikuwa nani? Christina. Sasa wewe nafsi yako ipo kwenye kifungo. Unaitwa nani?
Happiness.
Happiness, furaha. Lakini unaishi kwenye mateso. Sasa nataka utoke kwenye gereza sasa hivi uje hapa. Tuliachia mikono. Happy, njoo. Toka kwenye hiyo jumba la bibi. Toka kwenye hizo maiti. Wewe sio maiti. Inuka.
Ndani ya dakika 2 umetoka Gambush umekuja hapa. Happy anakuja sasa, yuko njiani, yuko njiani, yuko njiani, yuko njiani. Happy anakuja, Happy anakuja. Lete nafsi, nataka nyota ya Happy. Lete Happy, njoo Happy, njoo Happy, njoo Happy, njoo. Ewe bibi, achia wajukuu zako kwa mamlaka ya jina lipitalo majina. Fire! Hamtoki hapa mpaka Happy amekuja. Unaona hiyo ishara, ishara ya kufungwa na kamba za mateso. Happy, ninakata kamba zote kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Ninakata kamba kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Happy, toka, toka, nasema toka, toka kwenye gereza, toka kwenye gereza. Fungua hizo kamba, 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 fungua hizo kamba. Lete nyota, nasema lete nyota. Hamwezi kuleta msaada, hamtaki. Wanaita msaada, wanaita msaada. Hiyo ni msaada wanaita, hiyo ni msaada wanaita. Sasa mwachie aite msaada, mwachie. Si kuna watu pale nye gadini hapo. Haya, itawaje? Itawaje? Waambie waje, mesha kamata mateka tayari, waambie waje. Itawaje? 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 Ninawapiga moja hiyo ambao mtakufa wote, alafu zile maiti zote nazitoa pale, ile misukule mlioilaza. Idadi ya familia, kifungo. Kwanza ninakata hii mikono inayoita misaada, ninaikata kwa jina la Yesu. Pete zote walizokuwekea nazichoma moto kwa jina la Yesu. Mikono waliobadilisha, miguu waliobadilisha, ninaamuru irejeshwe kwa jina la Yesu. Lete sura yake, lete sura, nasema lete sura, lete sura, na waapisha kwa mamlaka kamili. Mrejeshe Happy. Happy, toka katika nyumba, katika giza, toka chini ya giza, toka chini ya giza. Naweka moto, naweka moto, mtaungua mpaka mseme nyinyi wakina nani. Moto lao, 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 moto lao. Inaachilia moto katika mipaka hii yote, inaachilia moto. Kila upinzani unaoachiliwa mahali hapa hautaingia kwa jina la Yesu. Moja, moja, mbili, tatu, happy fire! Moto lao. Njoo. Umeshakaa kawaida nini?
Naotaka naona nyoka yuko pembeni yangu.
Anakaaka pembeni yako, ishamuua au unajaribu tu eh? Hii haiongei kaka, unakuwa unajaribu tu au unasema ni mkubwa umwezi. Haya, hii imeisha beti labda. Huyo nyoka ni mkubwa umwezi.
Chukua hiyo nyeusi.
Sasa namweza leo. Anakuwaga anasimama upande gani kwenye mwili wako? Huwa kushoto. Haya, namna hii, nyoka ambao umeshindikana katika maisha ya binti huyu, ninakuweza kwa mamlaka. Ninaweka moto kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu, moto wake. We tulia kaka, kule chini kuna watu, we simama tu pale. Moto wake, moto wake, moto wake, acha mama, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Haya, nahitaji vita imeanza hapa sasa, nahitaji watu wapande kama watatu hivi waje hapa, maanake hapa sasa ni vita hii.
Nasema we joka, kumbe uko ndani ya mwili. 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 Uko ndani ya mwili. Pigwa kwa radi ya moto. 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 Akirudi atajigonga, akirudi atajigonga. Unaweka kwa kuvizia. Aya, moto. Moto. Nasema ungua na kisha mwachie. Ungua kisha mwachie. Ungua kisha mwachie. Nasema chomeka kwa moto kisha umwachie. Kisha umwachie. Taja wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa mshikeni hivi msimamishe, alafu aniambie yeye ni nani. Naomba taa ziwashwe zote kule huku, taa ziwashwe. Wanaowasha taa wawashe taa zote, ili sio giza lije kutusumbua. Tutakiwa giza likute mwanga. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yuko kamanda Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hapa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ongea. Tamka. Nakupa sekunde 2 ongee. Kama uongei nitakuamuru uende kwenye ziwa liwakalo moto. Moja, unaongea. Mbili, unaongea. Tatu, unaongea. Unaongea. Nne, unaongea. Ah, we nani? We nani? We nani? We nani? Sasa ninakuamuru kwa jina la Yesu. Nasema ongea, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe nani? Malaika Gabriel, njoo kamata jitu hili, peleka kwenye ziwa liwakalo moto. Kamata, peleka. Funga minyororo kwenye miguu, minyororo ya moto. Funga kwenye mikono, funga kwenye kiuno, funga kwenye shingo. Buruta, peleka motoni kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka, peleka, peleka kwenye moto. Nimesha kuamuru, nenda ukafie huko, umwachie Angelina. Tayari hukumu yako imeshapita, huna tena nafasi ya kujitetea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pigwa kwa radi ya moto, pigwa kwa radi ya moto. Msimzuie tafadhali, pigwa kwa radi ya moto. Naomba mwingine apite huko. Pita. Akitoka huyu arudi tena huko, arudishe huko. Nini?
Mtoto wangu anaumwa miezi 4 sasa.
Yuko wapi? Huyu hapa, mfungue. Mweke hapa kifuani. Anitazame mimi, alalie kifua chako, mgongo wake ukae kwako. Simama hapa. Simama hapa hivi. Mlaze kifuani kwako. Hivi mama, okay, vyovyote whatever, vyovyote vile unavyoweza wewe. Mweke kifuani mama mtoto. Mama, weka mtoto hivi kifuani kwako. We, ti unaona unafika hapa mpaka unashindwa kuelewa. Weka hiyo smart chini kwanza, hiyo ikae chini kwanza, Yesu afanye kazi. Nini anaumwa?
Anaumwa vidonda mdomoni mpaka.
Na watu wenye kujiamini huko kweli? Wapo kweli?
Juu kwa juu, nenda. Njoo. Lete mtoto. Naomba kuna maji yote hapo. Lete nimtakase. Niletee huyo hapa. Sogea hapa. Shida
Kichwa.
Kina muda gani?
Miaka 6.
Miaka 6. Haya, haya, wakati mnaenda na yule pale, haya mnamleta huko, hataki kuja. Haya, kaa naye hapo. Na kuapisha, tulia kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka, malaika kamata miguu, kamata miguu, kamata mikono, kila kitu, tulia. Hata mkiachia malaika wamesha kamata. Sogea hapa. Kaeni hapo vizuri. Kichwa miaka mingapi?
6.
Nimetamka hapa miaka 6. Wakati naongea hapa nilikuwa natafuta mtu kama huyu. Fire! Ewe joka uliyekaa miaka 6 ndani ya kichwa cha mwanamke huyu, na kuapisha na kukuamuru kwa jina la Yesu, waka moto, waka moto, pigwa kwa radi ya moto, pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu. Imeandikwa, tutakanyaga nyoka, tutakanyaga na nge kwa jina la Yesu. Na watoa wote waliofungwa kwenye hiyo nyumba. Wa kwanza toka nje, wa pili toka nje, wa tatu toka nje, wa nne toka, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ukoo mzima ninautoa nje kwa jina lipitalo majina yote. Fire! Mlaze tu hapo. Nyanyua huyu.
Nimesema.
Nyanyua.
Nimesema. Nimesema. Nimesema ni tajiri.
Tutamalizana tu.
Nimesema ni tajiri.
Tutamalizana. Sasa ni wakati mtarejesha hiyo nyota. Wewe uliyekamata nyota, subiri.
Nimesema ni tajiri.
Miaka 6. Naamuru sekunde 6 tu. Kila mwaka umerejesha kilichochukuliwa ndani yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pona na uwe mzima kwa jina la Yesu. Njoo. Mleteni tena huyo. Huyo tayari, shusha chini. Shusha chini.
Hamna.
Anaweweseka.
Ni tajiri sana.
Wote wawili, njoo hapa.
Ni tajiri mno.
Sogea hapa wote wawili.
Angekuwa tajiri, angenunua hata ndege.
Aya.
Nasema hamna. Haitawezekana. Never. I say never. I say never.
Aya, sasa mshike huyu mkono, shika huyu mkono. Aya, mwachie, mwachie. Nye mgadini huyo mama. Mga mama ndiye ashike mtoto wake mkono mama. Mwache na watoto wake, nye gadini tu. Aya. We pepo unayepita kuifanya familia iweweseke, natuma moto, napenyesha moto, napenyesha moto, napenyesha moto, napenyesha moto, napenyesha moto, napenyesha moto, moto upenye, moto utembee, moto utembee kwa jina la Yesu. Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, roho ya uchawi, pigwa kwa radi ya moto, pigwa kwa radi, usimnyang'anye, wewe mprotect tu. Moto la, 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 aya moto, aya moto, aya moto, aya moto, aya moto, aya moto, kwenye miguu moto, kwenye mikono moto, moto la. Sema fire, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Amepona kwa jina la Yesu na watoto wake amepona. Pandisha huyo hapa.
Pandisha kuja hapa.
Nisikilize kwanza, nisikilize basi.
Wewe uli aha, tuambie, sema, sema, sema. Weka microphone. Weka microphone ya ongee. Weka, sema. Weka microphone. Atoe siri. Ehe.
Ni tajiri, ni tajiri sana, ni kiongozi, ni kiongozi sana wa ngazi ya juu, tena angekuwa waziri.
Ehe. Ehe. Ni kiongozi. Ehe. Mhm. Ehe.
Unaona sasa, lakini nimechukua nyota, nikachukua na elimu. Sasa ukinifukuza mimi, nyumba yangu na vyote nilivyomiliki,
Hebu mpandishe aje hapa. Mpandishe aje hapa.
hata ndege ningenunua mimi.
Tayari, tayari na mama pale, waache wote washikane, waache washikane mikono. Waache washikane mikono. Kuna nguvu inatembea.
Niache, niache kwanza,
Mshikanishe na mama yake hapo. Sogeza wote, wasogeze wote hapa.
niache.
Wasogeze, mshikanishe na nguvu kwa mikono ile. Shika yule. Haya, mmoja ashike mama, mmoja ashike huyu. Moto lao.
Sikilize, sikilize, nimesema nisikilize.
Moto lao. Nasema moto lao. Ehe.
Mimi ninakwenda kumiliki ndege kwa ajili ya utajiri wake, kwa ajili ya nyota yake, kwa ajili ya
Eh. Wewe ni nani? Usituimbie nyimbo, tuambie wewe ni nani? Wewe ni nani?
mimi.
Eh.
Mimi ni babu.
Wewe ni babu. Jina lako?
Nini
Pandishe hapa.
jina langu nimesahau.
Pandishe hapa. Takula viboko mpaka utachoka. Pandisha hapa, weka microphone hapo. Wewe nani?
Mimi Dominic.
Wewe nani?
Dominic.
Dominic ni nani?
Dominic.
Eh?
Dominic.
Baba yako yuko hai? Sasa babu yako yeye anafunga wajukuu wake. Eh?
Sana. Ni mjukuu wa pekee sana.
Eh?
Angekufa akiwa mtoto, alizaliwa na miezi 6. Nikasema hapana, ana upekee mno.
Aya, tuambie nini ulichukua ukamfunga?
Yaani mama akisimama anaihubiri Injili, akisimama, akisimama.
Ulimfunga kupitia nini? Nasema ulimfunga kupitia nini? Ulimfunga kupitia nini? Umemfunga kupitia nini?
Mimi
Eh.
nilimfunga mama yake.
Umefunga mama yake? Na umetumia nini? Nataka umetumia nini?
Nilichotumia ni kitu kidogo tu,
Eh. Kitu gani?
viazi, ardhi.
Viazi. Ardhi. Ardhi ulifanya nini kwenye ardhi?
Mimi niliwakusanya wote kwa pamoja, nikawaambia kwa kuwa mama yenu,
Jamani, nimesema taa ziwake. Sijui huwa nasikika vizuri. Unajua anapoongea sihitaji kurudia. Mimi ninaona pale taa ziwake kule.
ila wasimchukie Dominiki kwa sababu hana kosa.
Kwenye ardhi ulifanya nini? Kwenye ardhi ulifanya nini?
Mimi nilimtuma Dominiki aniletee ardhi, aniletee ardhi.
Pigwa kwa radi ya moto. Nasema nyamaza kimya, funga kinywa. Kwenye ardhi ulifanya nini?
Nilimtuma Dominiki aniletee ardhi.
Wewe uliyemtuma Dominic, kwa hiyo Dominic ni babu, lakini kuna mwingine nyuma ya Dominic. Wewe ni nani?
Ndiyo,
Wewe nani ulio nyuma na uliyemtuma Dominic nani wewe?
mimi natoka Marekani.
Eh. Nani? Unatudanganya. Kula moto, kula moto, kula moto, pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto.
Natoka Kongo. Kongo.
Unatudanganya.
Nimesema Kongo.
Unatudanganya.
Nimesema Kongo.
Wewe ni nani? Wewe nani?
Nimesema Kongo. Nimesema Rwanda.
Wewe nani?
Rwanda.
Ah, sasa sikiliza. Malaika Mikaeli, njoo na upanga moto. Mwinue, mwinue. Namuua. Namuua. Naomba Yesu. Naomba Yesu.
Kuna mwingine.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuna mwingine namfunga.
Ninamuua, ninamuua.
Ukiniua, ukiniua sitamfungua kamwe.
Naomba nafasi, naomba nafasi. Mgeuze kwangu, mgeuze kwangu.
Sitamfungua kamwe.
Mgeuze kwangu. 1 3, pigwa kwa radi ya moto. Na nafsi yake irudi moja kwa moja. Pokea uzima. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Na kutoa kwenye gereza la babu yako na bibi yako. Amen. Inuka. Inuka. Inuka, umekuwa mzima. Inuka. Ndivyo hivyo wanavyokuja wanashangaa, acha ashangae kwanza. Pisha hivyo waone anavyoshangaa. Wanapokombolewa ndivyo wanavyoshangaa.
Alikuwa haishi mazingira haya. Haleluya. Anashangaa kuona watu.
Amina.
Aya, njoo mwingine, msogeze huku pembeni, aendelee kukaa hapo, ameshapokea damu ya Yesu. Unasumbuliwa na nini?
Sumbuliwa na macho.
Ya namna gani?
Ana mwezi.
Hapo ulipo, nini ambacho kinakuonyesha kwa macho yako yana shida?
Kwa kuniona huwezi kuniona.
We mwenyewe si unajua kwamba hunioni, huoni pale vizuri, nini unajua nini kinafanyika? Kwa sababu unapokuombea lazima tuone tofauti inatokea. Wewe unasumbuliwa na nini?
Kwa mbali huwa anashindwa.
Unashindwa. Hebu geuka hivi. Nini pale unaona nini kule? Au nini hauoni vizuri pale? Eh?
Naona watu wamekaa.
Nguo walizovaa unazitambua vizuri? Hebu tuambie sasa ni wapi hauoni? Mbali ipi hauoni? Wapi huku? Huku nini hauoni huku?
Ndio nakuwa naona kama mwanga fulani kama moshi moshi.
Si ndio kule ni mbali. Ni nini hauoni vizuri kule? Au huoni kitu? Tuambie.
Sioni kitu au maandishi yakiwa yanapita kama kwa mbali, mfano kwenye.
Nauliza mama, naomba nieleze huku mbali mbele yako katika upeo wa kwenda mbali unaona nini?
Mbali naona mti.
Unaona mti? Haya, mtazame. Tazama, fungua macho. Pepo aliyekaa kwenye macho, pigwa kwa radi ya moto, pigwa kwa radi ya moto. Pepo aliyekaa kwenye macho, moto lao, moto lao. Njoo. Nini?
Mtoto.
Ana shida gani? Anachemka. Sogea hapa sasa. Mbona unamuona? Mtoto pona. Mbona hana joto? Anapiga usiku anachemka. Haya. Simama hapo, subiri hapo hapo. Haya, tulia. Nguvu yoyote inayopita kwa mama nenda kwa mtoto, ninaisukuma.